Kijito
Tosha damu ya Yesu Mwokozi wetu,
kioshacho wakosaji,
kioshacho wakosaji dhambi na uchafu,
dhambi na uchafu kwa sauti yako.
dhambi na uchafu, dhambi na uchafu,
Haleluya! Kioshacho,
kioshacho wakosaji dhambi na uchafu.
tena. Haleluya! Bwana yuko leo hai kukuosha. Haleluya! Msalabani, haleluya, msalabani, msalaba.
Ni mnyang'anyi aliona kisima,
Nami niliye dhaifu, nami niliye dhaifu,
dhambi iliye dhaifu nitakase pia,
oh, nitakaswe pia.
nitakase pia,
Yesu,
nitakase pia,
hata mimi Bwana, hata mimi Bwana,
hata mimi ni mnyonge nami nitakase,
tena nitakaswe pia.
nitakase pia,
Hey, nitakaswe
nitakase pia,
hata mimi.
hata mimi ni mnyonge nami nitakase.
Makofi ya juu kwa Bwana. Haleluya. Ee Mwokozi, damu yako siku zote na nguvu. Haleluya. Woo! Ee Mwokozi, wote watatu wote
Ee Mwokozi, damu yako siku zote ina nguvu,
ya kuokoa wenye dhambi,
kuokoa wenye dhambi mataifa
kuokoa mataifa yote,
mataifa yote, mataifa yote,
kuokoa.
kuokoa wenye dhambi mataifa yote.
Sijasikia makofi tena kwa Bwana. Chapia yetu makofi. Yes. Kijito cha ajabu ni tumaini letu jema. Woo! Kijito
Kijito hicho cha ajabu, tumaini langu jema,
upendo
upendo wako na siku na usiku sana,
wote tusifu sana na usifu sana.
na usiku sana,
Kuamini Bwana,
Nimekuamini Bwana
maisha uliyatoa, maisha uliyatoa
ulinifilia. Maisha uliyatoa kwa ajili yangu,
kwa ajili yangu,
kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
maisha.
Maisha uliyatoa kwa ajili yangu.
Hebu mshangilie Bwana kwa ajili yako.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyizia, uninyunyizia wakati wa ukame, huachi, huachi ninyauke, ona kupenda. Bwana uninyunyizia, uninyunyizia wakati wa ukame, huachi, huachi, ninyauke, ona kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, nakupenda Yesu, Bwana, nakupenda, Yesu, nakupenda mimi, mnyunyizi wangu.
Nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, ona kupenda.
Leo ni siku ya tatu ya semina ambayo tumeanza juzi Jumatano, na leo tena tunapata neema ya kujisikia maneno ya Mungu. Neno la Mungu ni neno la uzima linaloweza kufanya mabadiliko ya kweli katika maisha yangu. Hebu jiweke mbele za Mungu wakati huu, pata muda mfupi, mwambie Bwana, niko tayari. Umenifundisha juzi, umenifundisha jana, na inawezekana leo ni mara yako ya kwanza katika semina hii. Usipate shida. Bwana yuko mahali hapa kutaka kufanya jambo kwa ajili ya maisha yako. Cha msingi ni wewe kujinyima mbele za Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lako takatifu, siku ya leo tena, tarehe ya leo uliyoipanga makusudi, Ijumaa ya baraka Bwana, ambayo Bwana siku ya leo msalabani kwa kuadhimisha vile ambavyo ulitoa uhai wako kwa ajili ya maisha yetu Mungu. Tumekuwepo hapa Jumatano tukisikia vile Mungu unasema nasi. Tumekuwepo hapa jana tukisikia mule Mungu unavyoendelea kugusa maisha yetu. Leo ni siku nyingine tena mpya ya baraka makusudi ambayo umetupa kuipa Bwana siku ya leo. Sio kwa bahati mbaya Bwana, umetupa neema kuwepo jioni leo. Wengine wako kule Mabombo hospitalini, wengine wako kwenye mahospitali mbalimbali wamelazwa, wengine Bwana hawakuweza kuwepo mahali hapa. Mimi ni nani Bwana uliyenipa kibali cha kukanyaga mahali hapa? Ni kwa sababu ya kusudi la neema yako ambayo umenipa kwa ajili ya kusikia ujumbe wa neno lako. Ninakutukuza kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu Bwana, kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume uliotupa fursa kuwepo hemani mwako Bwana. Tunalishangilia jina lako, tunasema ni wewe Mungu, wewe uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Maisha yetu sio kitu, kazi zetu sio kitu, ila wewe peke yako uliyetoa maisha yako kwa ajili yetu unastahili heshima, utukufu, adhama, enzi, vyote ni vyako Bwana. Nasi tutanyenyekea chini ya mkono wako, tayari kula na kunywa mbele za uso wako Mungu. Mtumishi wako anaenda kusimama Bwana, ukuu wako na uweza na Roho Mtakatifu akatamalaki katika ibada hii kupitia neno lako takatifu, katika jina takatifu lako Yesu nakuomba, amen.
Siku yetu ya tatu ya semina. Mungu akubariki wewe ambaye umejipanga kuhudhuria semina yetu. Asante kwa wale ambao wamekuja na wageni. Kuna wachache wamekuja na wageni. Aliyekuja na mgeni, asante sana. Tupige makofi kwa ajili yake huyo. Asante sana. Kuna mwingine amekuja na mgeni? Kuna mwingine aliyekuja na mgeni? Haya, leo tumefungua huo mlango tayari, mtu mmoja amekuja na mgeni. Naamini kesho tutakuwa na watu zaidi ya wawili. Jumapili watazidi sana. Si ni sawa jamani? Haya, wewe uliyekuja na mgeni, baadaye tutapata nafasi ya kuongea na wewe. Na mgeni pia tunamkaribisha. Tunaendelea na semina tulianza tangu siku ya Jumatano, na tumekuwa na walimu tofauti Jumatano, jana Alhamisi na leo. Leo ilikuwa zamu ya Mzee Mligo, lakini amekutana na mambo ambayo ameshindwa kufika. Tutazidi kumwombea. Kwa hiyo imelazimu mimi nichukue nafasi yake leo, lakini tulijipanga kila mtu na siku yake. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 kuna mstari unasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyokuwa hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Mstari wa 8 unasema, basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Tuliweka mstari huu tu kama mada au thimu ya semina yetu, lakini hatujaweka sheria kubwa kwamba mtu anaweza akabaki tu hapo. Lakini maana ya mstari huu, mwandishi wa kitabu hiki Paulo alikuwa anataka kuwafahamisha ndugu zetu wa Korinto. Wa Korinto, unajua tofauti wa Korinto na Warumi wana tofauti. Unapoangalia hizi nyaraka jinsi zilivyoandikwa unaweza ukashangaa sana. Ukienda kwenye kitabu cha Warumi utakuta Paulo anaandika tofauti sana na anavyoandikia hawa ndugu zetu wa Korinto. Ukienda kwenye kitabu cha Wathesalonike utaona kuna tofauti kubwa sana jinsi wanavyoandikiwa. Wa Korinto kuna mambo walikuwa wanapitia mengi mengi sana, na ilimlazimu Paulo mtume, mwalimu na mwinjilisti awaeleze kwa ufasaha kuhusu Yesu Kristo. Ilibidi awaeleze kwa ufasaha sana hawa Wakorinto. Na hapa anawaeleza maneno haya ya kwamba basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, maana mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyokuwa hamkutiwa chachu. Anawafundisha Wakorinto ambao tayari walikwisha muamini Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao, lakini kwa sababu mbalimbali ambazo Wakorinto walikuwa nazo, kuna sababu nyingi sana Unaposoma kitabu cha Wakorinto, kwa Warumi anawaeleza mambo fulani. Ukienda kwa Wagalatia kuna sehemu tu chache chache anauliza nani aliyewaloga, alafu anawaeleza watembee katika tunda la Roho. Lakini unapokuja kwa Waefeso unaona anawaeleza kama watu ambao wana kiwango fulani katika maisha yao ya kiroho. Anawaeleza tofauti sana na Wakorinto. Unapofika kwa Wafilipi, Paulo ni kama anaeleza vile ambavyo ametumika na vile ambavyo Yesu yuko. Anapokuja huko Wathesaloniki pia bado anaeleza kwa namna ya tofauti. Lakini Wakorinto kuna mambo mengi sana ambayo wamepitia, na sitaki tukae sana hapo. Nataka tu nionyeshe tu kwa kifupi ile maana ya Paulo kuandikia neno hili. Wakorinto walikuwa na mambo mengi sana sana. Kwanza walijitenga tenga kwa namna fulani, walikuwa wanawaamini walimu wao, lakini walikuwa na makundi makundi. Kulikuwa wanaomwamini Apolo, kulikuwa wanaomwamini Paulo, kulikuwa wanaomwamini Petro, na wote hawa ni Wakorinto. Lakini pia kuna mambo walikuwa wanayafanya ambayo hayakuwa mazuri. Walikuwa wanashindana katika karama na vipawa na kutaka kuwa na maswali namna hiyo. Paulo akawa anawaeleza kwa namna kubwa sana. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Wakorinto au mlango wa kwanza, walimu wengine wanafundisha wanasema hiki kilikuwa ni kitabu cha pili. Mimi sitaki sana hayo. Mimi nataka tushike hizi ambazo zimeandikwa kwenye Biblia. Kuna wengine wanasema hii Wakorinto hii ni ya pili. Kuna Wakorinto wa kwanza, alafu hii ya kwanza ni ya pili, alafu kuna ya tatu. Mimi sitaki tuendane na hayo. Twende tu na haya ambayo sisi tumeandikiwa na tumeamini na tuliweka msingi wetu kutoka hapo. Na hawa walioandika ninaamini walipopanga waliongozwa na Roho wa Bwana. Ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 4, sikiliza Paulo anavyosema na Wakorinto. Anasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitishwa kwenu, hata mkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu na faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari za kwenu na wale wa nyumbani mwa Kloe ya kwamba iko sasa. Nitaka tu uone Paulo anavyowazungumzia Wakorinto, jinsi ambavyo neema ya Mungu ilikuwa kubwa sana katika maisha yao. Anasema ya kwamba hawakupungukiwa na karama yoyote. Yaani kila kitu hao Wakorinto walikuwa nacho. Kuna mambo ambayo Wakorinto walifikia katika kiwango ambacho Paulo anawaona wako nacho. Lakini baadaye anaendelea huko anasema nimepata taarifa fulani kutoka kwa mtu anaitwa Klopa. Sasa huko sikutaka kuendelea, nataka turudi kwenye ule mstari tuone sasa Paulo kwa nini anawaambia hawa Wakorinto neno hili. Anasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyokuwa hamkutiwa chachu. Unaona maana yake hawa Wakorinto kuna mahali walifika kwa kumwelewa Kristo au kumjua Kristo, lakini wakafika mahali fulani tena wakatoka kule waliko. Ndio anasema jisafisheni sasa, mkatoa ile chachu ya kale. Unaona, kwa sababu tayari ile chachu ilikuwa imeshaondoka. Anasema ili muwe donge jipya. Anaona kuna tofauti fulani inaingia kwa Wakorinto. Sasa Paulo anaanza kuwaeleza, anawaeleza umuhimu wao wa kujua. Ndipo anasema hivi, kama vile mlivyokuwa mkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo Paulo anataka kuwaonyesha Wakorinto ya kwamba yani hayo mambo mengine mnayotaka kufanya, mnataka kutoka kwenye lile kusudi ambalo lilikuwa ni jema. Mungu wetu apewe sifa. Yaani kuna mahali Wakorinto wanataka kusahau kule ambako huyu Kristo alishawatoa akaondoa ile chachu ya kale. Sasa wanataka kusahau. Na mimi nachelea kuona kanisa la sasa ni kama linafika mahali fulani, ni kama linasahau kule ambako Kristo alilitoa kanisa, ni kama linafika mahali fulani linataka kufanania kidogo na hii hali ambayo Wakorinto walikuwa nao. Yaani kuna Karama zote, kuna vipawa vyote, kuna maarifa yote yalikuwa yamejazwa ndani ya hawa wa Korinto. Lakini baadaye wakajifika wanasahau. Paulo anaona hawa ndugu zangu wa Korinto sitawaacha. Ukipanda mstari wa 6 anasema hivi, kujisifu kwenu si kuzuri, hamjui kwamba chachu kidogo huchachua donge zima? Ana maneno huko juu ameanza mpaka hapo anafika kuwaambia Wakorinto. Yaani walifika Wakorinto mahali ambapo wanaweza wakajisifu, wanaweza wakaona wamefaulu sana katika mambo yanayomhusu Mungu. Na baadaye akaanza kuona wanapotea mwelekeo. Paulo mtume kwa kumjua Kristo Yesu anakuja kuambia hapana wapendwa, Yesu Kristo au Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Ni nani jamani? Ni Kristo. Anataka kuwarudisha kwenye maana kamili kwamba hayo mambo unataka kwenda nayo hayo hayatawasaidia, wala msichanganye mambo. Yuko Pasaka wetu ambaye ni nani? Ni Kristo. Paulo anawafafanulia vizuri sana hawa Wakorinto. Na mimi nilipokuwa naangalia nikaona kumbe wakati mwingine unaweza ukafika mahali ukakutana na changamoto hizi ambazo Paulo alikuwa amekutana nayo, na sasa anawaambia hawa Wakorinto hao, yani wasifike wakasahau kule ambako wametoka, kule ambako Kristo amewatoa. Wakati fulani mchungaji Benti alifundisha hapa kwamba ni vizuri kukumbuka kule ambako ulikuwa, si ndio jamani eh? Bwana Yesu apewe sifa. Sinakaa namna hiyo. Unapokumbuka kule mwanzo inakufanya uendelee kutoka pale mwanzo. Hata kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote yatatokea kwako, bado wewe utakuwa unakumbuka ulianzia wapi. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata nini? Hata milele. Ni yule yule, hajabadilika. Yule ambaye aliwasamehe hawa wa Korinto, akawaondolea ile chachu ya kale hawa wa Korinto. Hata baadaye walipopata vipawa, walipopata karama, walipoanza kuwa na maarifa juu ya Mungu, Paulo alitaka kuwaonyesha kwamba mnataka kutoka. Ndio maana anawaambia hapa, kujisifu kwenu huku si kuzuri. Chachu kidogo huchachua nini? Donge zima. Ndio maana anasema mkasafishe, muondoe ile chachu ya kale ili muwe donge jipya. Hapa alikuwa anataka kuwaonyesha kwamba huyu Pasaka wetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Tuko majira ya Pasaka kama mwalimu alivyosema juzi na jana. Sisi sio kwamba Yesu anakufa leo. Yesu alifanya nini? Alifanya nini jamani? Alisha kufa, alisha fufuka, yuko hai. Yaani sio kwamba leo alikufa, lakini kwa nini tunakuwa na kumbukumbu? Kwa nini tunafanya hii kumbukumbu? Nilipokuwa naangalia tangu juzi, jana na leo, nikaona kwa asili mwanadamu, kwa asili ya mwanadamu, mwanadamu ni mtu wa kusahau. Yaani ni asili yake. Sio vizuri sana kusahau, lakini kuna kaasili asili kama mwanadamu. Sasa na sisi tunaoanza kuchukua miaka kidogo inaenda juu, usipojibalance sana unaweza ukawa unasahau. Unaweza ukasahau hata siku ya ibada kwamba ibada ni siku gani. Kwa hiyo kuna asili ya mwanadamu ya kufanya nini? Ya kusahau. Ndio maana Paulo anaposema kwenye Wakorinto, tunaposoma wakati wa ushirika meza ya Bwana, anasema usiku ule Bwana akanikumbusha, fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Yale mambo ya meza ya Bwana. Anasema fanyeni haya kwa nini? Kwa ukumbusho wangu. Yaani alikuwa anataka kuthibitisha Wakorinto na sisi msingi wetu na shina letu kubwa ni nani? Ni Kristo. Yaani sio vinginevyo. Kwa tunapofanya pia ushirika wa meza ya Bwana, tunafanya vile kwa kukumbuka kwamba kuna kitendo Yesu Kristo alikifanya. Aliutoa mwili wake. Unaona eh? Alitoa damu yake. Sasa Paulo anawaonyesha Wakorinto kwamba Pasaka wetu ni nani? Ni Yesu. Yaani kwa upande mwingine anataka kuwafahamisha kwamba shughuli zote zilizokuwa zinafanyika labda Agano la Kale zilikuwa zinamfunua nani? Yesu Kristo. Na hapo ndio kwenye msingi wetu. Ukisoma huku anazungumzia mmetajirika katika mambo mengi na haya na haya na haya, na maarifa na ujuzi na karama na vipawa. Paulo sio anakataa, anasema ni sawa. Lakini hapo kwenye ujuzi, yani msije mkafika mkasahau. Sasa wakaanza kujisahau wa Korinto sasa. Wakaanza kurudi tena kule nyuma, wakaanza kuwa na mambo mengine yasiyompendeza Mungu. Ndio anawarudia hapa sasa.
Kwenye huu mstari wetu wa 7 anasema, basi jisafisheni mkatoa ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyokuwa hamkutiwa chachu. Kwa nini? Kwa kuwa Pasaka wetu amekwisha kufanya nini? Amekwisha kutolewa sadaka, yaani Kristo. Leo kuna maswali mengi sana duniani. Kwa nini mnasherehekea Pasaka? Kwa nini mnasherehekea Pasaka? Je, leo ndio tarehe sahihi? Unaweza kukuta watu wengine wanavunjika moyo wakisikia namna hiyo. Wanaanza kwenda kutafuta kufanya mahesabu. Wengine wanasema dunia ina siku 360, lakini kuna watu walikuja wakachanganya wakatuwekea sio dunia, mwaka. Mwaka una siku 365, lakini kawaida mwaka ni siku 360. Kwa hiyo hizi tano zimeongezwa. Ni kutaka kuleta mashaka fulani ndani ya mtu aanze kufikiria tofauti. Unajua Adamu na Hawa walipokuwa kwenye bustani ya Eden, alichokifanya yule adui aliwatia tu mashaka. Hakuna kitu alikifanya, aliwatia tu mashaka. Ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya mti wa bustani. Unaona, aliwatia mashaka kwamba ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya bustani. Yule akasema hapana, matunda ya bustani tunaweza kula, ila matunda ya mti wa katikati wa ujuzi wa mema amesema tusile, siku tukila hakika tutafanya nini? Tutakufa. Akapunguza akamwambia hata hamtakufa, maana yeye anajua siku mtakapokula mtakuwa kama yeye, mtafanana naye. Kwa hiyo akatia mashaka fulani, na yale akamsababisha yule mwanadamu atwae yale matunda afanye nini? Ale. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anataka kukutia mashaka fulani tu akutie wasiwasi. Lakini nataka niseme pamoja na wewe kwenye semina hii, hatuna kingine, yani mahali petu sisi ni kwa Yesu Kristo. Yani Yesu Kristo. Paulo anasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Amekwisha kutolewa tena sadaka. Na Paulo kwa neema ambayo Mungu alimpatia, Biblia inafundisha hivi, alikuwa ni Myahudi kutoka kabila la Benjamin, alafu alilelewa na kufundishwa mambo ya Torati chini ya mzee Gamalieli, mzee ambaye alikuwa anaheshimika. Biblia inasema mzee wa heshima. Na Paulo akaendelea sana, akafikia mpaka cheo cha Ufarisayo. Kwa hiyo kwa habari ya Torati, Paulo alikuwa anafahamu mambo fulani aliyojifunza kuhusu Torati. Na Paulo huyu alikuwa hajajua sana kuhusu Yesu Kristo. Baada ya kupata neema sasa Paulo ya kumfahamu Yesu katika maisha yake, unaona jinsi anavyofundisha kwenye vitabu vyake vyote na maelezo yake yote, Paulo anamfunua Kristo. Anawaambia wa Korinto hapa, Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka. Yaani ni nani? Ni Kristo. Hakuna namna nyingine yoyote ile. Na sisi kama kanisa siku za leo tunatakiwa turudi hapo hapo, hata kama tutasikia kuna mambo mengine yanaelezwa, pamoja na kwamba yana msingi, sio kwamba hayana msingi, lakini msingi wetu mkubwa ujengwe juu ya nani? Ya Kristo. Ndiye Pasaka wetu. Yaani Pasaka ni nani? Ni Yesu. Watu wengine sasa ukiwaambia Pasaka tu kwa ujumla ni ngumu sana, lakini Pasaka ni moja ya sikukuu kwanza ambayo Mungu aliitoa. Tuseme kabisa moja kwa moja Mungu aliitoa. Wayahudi walikuwa na sikukuu nyingi kama sikukuu 7, lakini 3 zilikuwa sikukuu za muhimu sana. Pasaka ilikuwa ni mojawapo ya sikukuu yao. Na hii Pasaka ni Mungu aliitoa, yani Mungu mwenyewe aliitoa. Na alikuwa anaitoa kwa kumfunua huyo Pasaka. Naona alikuwa anamfunua huyo Pasaka mwenyewe. Ukiangalia kule mwanzo utaona Adamu na Hawa walipokosea, Biblia inasema Mungu akawatengenezea mavazi ya nini? Ya ngozi. Hiyo na maana kuna mnyama alifanya nini? Alichinjwa. Si ni sawa eh? Na ukiangalia taifa la Israeli jinsi lilivyokuwa linakwenda, walikuwa wameruhusiwa sana kutoa wanyama kama ng'ombe, kondoo na mbuzi kwa ajili ya dhabihu, kwa ajili ya utakaso wa dhambi zao. Mnakumbuka hata Abrahamu kuna wakati aliambiwa na Mungu, kama unanipenda, kuna viwango hivyo, anamuuliza kama unanipenda Mungu akamjaribu Abrahamu akamwambia nitolee Isaka kuwa nini? Kuwa dhabihu. Dhabihu maana yake unaenda kumchukua, unamchinja na kufanya nini? Na kumteketeza. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Ibrahimu, lakini Mungu alimpa neema Abrahamu.
Akamchukua Isaka. Tunasoma hayo mambo katika Mwanzo sura ya 22. Pointi yangu ni hii. Kabla Abrahamu hajaanza kuteremsha kisu amchinje Isaka, Biblia inasema akasikia sauti na inamwambia, geuka, tazama kondoo amenaswa kwenye kichaka. Unamuona huyo Pasaka, eh? Unamuona huyo kondoo? Kondoo yule anakuja anachukua zamu ya Isaka. Isaka anafanya nini? Anaachwa. Abrahamu anamchinja kondoo. Kwa hiyo Isaka anaachwa pale. Lakini tunapokuja kusoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 12, Bwana alipokuwa anataka kuwatoa wana wa Israeli sasa katika kwenye utumwa, kwenye nchi ya Misri ambayo wamekaa miaka 400 na kitu katika utumwa, Mungu anataka kuwatoa, ndipo anapowaelezea sasa masuala hayo. Anawaeleza sasa, nataka niwatoe, lakini namna ya kutoa kwenye huu utumwa nitawapa maelekezo. Maelekezo yangu ni haya: mtachukua kondoo wa mwaka mmoja asiye na ila, asiye na kitu chochote kile, halafu mtamchinja. Tena mtamchinja jioni. Jioni ndio mtamchinja. Mkishamchinja, ile damu yake huyo kondoo mtaipaka kwenye miimo ya milango na kwenye vizingiti kama ishara, maana usiku nitapitisha malaika mharibifu, ataua kila familia mzaliwa wa kwanza, awe ni wa mwanadamu awe ni wa mnyama. Huyo mzaliwa wa kwanza atafanya nini? Atauawa. Lakini nyumba ambayo damu itaonekana kwenye milango na kwenye vizingiti, huyo malaika atakuja, atapita juu, hatafanya uharibifu kwenye hizo nyumba. Lakini huyo mnyama, huyo kondoo mtakayemchinja, nyama yake mtaila yote, mtaila usiku huo huo bila kusaza. Wanapewa maelekezo tena, mtamla mkiwa mmevaa suruali, mkiwa mmefunga mishipi, naona mkiwa tayari kwa safari. Unaona, usiku huo wa tarehe 14 kwa mujibu wa Biblia inavyozungumza. Na hilo jambo likafanya nini? Likafanyika. Wale walioweka zile damu kwenye mimo, wale waliokula yule mwanakondoo bila kumsaza, yani unamla mzima mzima, mnamla nyama yote, msibakishe kitu, unamchukua kama alivyo. Unaona? Alafu wakaelezwa wakati mnakula huyo mwanakondoo mtakula na mboga za uchungu pia. Mnakula nyama alafu na mboga za nini? Za uchungu. Tena walipewa utaratibu kwamba hiyo nyama msiitokose, yani msiifanye ya kuchemsha. Au ukichemsha nyama mtakula mtasikia hamu. Wakaambiwa wale nyama yenye hamu waioke kwenye makaa, nyama choma ambayo inaleta hamu ya kufanya nini? Ya kula. Lakini wakati mnakula mtakula na mboga za nini? Za uchungu. Alafu mnakuwa tayari kwa safari. Na Biblia inatuonyesha wana wa Israeli wakafanya hivyo. Na usiku ule malaika mharibifu akapita katika kila nyumba. Alipokuwa anaona damu iko kwenye ile nyumba, yule malaika akapita juu. Hawa wasomi wa Kiingereza wanasema ni Passover, yani kupita juu. Hiyo Pasaka kwa neno la Kiyahudi lina maana yake ya kwamba ni kupita juu ya. Unaona? Kwa hiyo Pasaka hiyo ikawa ni Pasaka ya kwanza ambayo Mungu alikuwa ameianzisha mwenyewe kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli. Tuliambiwa siku ya kwanza, wewe na mimi ni mtu wa thamani sana. Yaani Yesu alipokuja duniani ili kuja kunikomboa mimi na wewe, imeandikwa hatukukombolewa kwa fedha wala kwa dhahabu wala kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani isiyo na waa kama damu ya mwana kondoo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo unaona uthamani wako mimi na wewe, na hapo ndipo tunapojenga msingi wetu wa maisha ya wokovu. Yaani anaanziwa kujengea hapo kwamba msingi wangu hapa, mimi nilikombolewa kwa thamani kubwa mno ambayo nisingeiweza. Kwa sababu wokovu sio kujitahidi. Wokovu ni neema ya Mungu ambayo inafanyika kwenye maisha ya mwanadamu. Alafu unapozidi kuishi katika ile neema inakuwezesha siku hadi siku unaendelea katika maisha haya ya wokovu, huku ukikumbuka kule ulikofanya nini, ulikotoka. Paulo akiwaambia Wakorinto hapa, anaona Wakorinto kuna vitu wamefanikiwa, kuna vitu vimekuwa vizuri, sasa wanaanza kutoka katika mwelekeo. Ndio anawaambia jamani, sivyo hivyo, mkajisafishe na ile chachu ya kale ili muwe donge jipya.
Kutoka sura ya 12 mstari wa 14. Unaweza ukasoma hilo, hayo maelezo nilikuwa nayazungumzia hapo. Kutoka 12 tafadhali soma, lakini ukitaka kusoma maelezo yote unaweza ukasoma hiyo Kutoka sura yote ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwishoni. Tafadhali hebu simama usome mara moja. Soma tu mstari wa 14, Kutoka 12:14. Pasaka wetu.
Haleluya. Kutoka sura ya 12 mstari, Kutoka 12 mstari wa 10
Soma tu mstari wa 14.
na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Na siku hii iwe ukumbusho kwenu. Unaona, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kufanya nini? Wa kusahau. Tunafanya Pasaka tukikumbuka mambo yaliyofanyika huko nyuma. Vinginevyo kama tungekuwa hatuna sikukuu za Pasaka, wakati mwingine tungesahau, tungekuwa tunakosa ile maana kabisa. Hebu rudia huo mstari usikilize. Mungu alikuwa anajua mwanadamu ana hali ya kusahau, kwa hiyo anataka kumkumbusha kule alikotoka.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Kwa hiyo Pasaka inatukumbusha. Na tunapozungumzia Pasaka wetu ni Yesu, inatukumbusha kwamba kumbe Pasaka wetu ni nani? Ni Yesu Kristo, ambaye alitolewa, damu yake ilimwagika. Kama sio leo basi siku inayofanana kama ya leo, majira kama haya. Waimbaji wamevaa nguo nyeusi nyeusi leo. Kuna watu hawali nyama, sawa? Ni ile tu imani ambayo ukitaka, lakini unaweza ukala tu nyama kwa sababu hiyo shughuli ilishafanyika tayari. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Sio shida usipokula nyama. Lakini siku kama ya leo Ijumaa, Pasaka wetu Kristo alikuwa msalabani kama leo. Alikuwa msalabani. Huku Pasaka huku aliyekuwa msalabani huku akaliwa alikuwa ni mwanakondoo, alikuwa ni kondoo. Lakini kwa sisi Pasaka hakuwa kondoo tena. Alikuwa ni mwanadamu, alikuwa ni mtu mwenye mwili, alikuwa ni Mungu, alikuwa mwana wa Mungu. Na kisu alichokula yule kondoo wakati ule, akachinjwa kondoo, analia, akachinjwa, damu ikamwagika. Ndio kisu kile kile ambacho Kristo Yesu, mwandishi wa kitabu cha Ufunuo, anasema akachinjwa, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, kila jamaa, kila lugha. Haleluya. Unaona ni kile kile. Jioni kama ya leo Yesu akapelekwa msalabani juu kama alivyo, akiwa na mwili kabisa. Amepigwa misumari kwenye mguu, amepigwa misumari kwenye mikono kama Pasaka. Na ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka. Yaani kama hivi leo Pasaka kama leo ambayo tunafanya kumbukumbu, wakati Pasaka watu wanajiandaa kwa ajili ya Pasaka na Yesu yuko msalabani. Yuko msalabani. Unaona eh? Huku wanakumbuka Waisraeli kwamba tuko kwenye majira ya Pasaka, tuko kwenye sikukuu ya Pasaka. Wakati wanajipanga kwa sikukuu hizo za Pasaka, wakifanya yale walioambiwa wayafanye, walikuwa wanachukua kondoo, wanachinja, wanakula, sherehe zao zinaendelea wakikumbuka. Lakini hapa Yesu tayari anatolewa sasa, Pasaka mwenyewe anatolewa. Yesu anatolewa msalabani. Ilikuwa imefumbwa kwao, hawaelewi sawa sawa. Sisi tunaosoma leo na wewe tunaelewa hichi kitu kilivyokuwa. Sasa Yesu yuko pale, damu yake inamwagika, anachomwa mkuki kwenye mbavu. Biblia inasema inatoka damu na nini na maji, kama utakaso wa kumsafisha mwanadamu na maovu alionayo. Na Yesu anafika mahali anasema imekwisha. Na mwandishi hapa anasema Pasaka wetu ametolewa sadaka. Pasaka wetu amekwisha kutolewa nini? Sadaka, yaani ni Kristo. Yaani Kristo Yesu ndio Pasaka wetu, ametolewa sadaka. Hiyo huko nyuma ilikuwa kama wanafundisha, wanasema ni kivuli cha mambo.
Ilikuwa ni kivuli cha mambo, lakini sio kivuli, ilikuwa ni mambo halisia. Kivuli kama hivi natembea, kivuli changu hiki huko hakina uhai hichi kivuli. Sasa huyo ni mtu waandishi wanataka kutupa picha fulani, lakini ni mambo halisi yalifanyika. Yaani kondoo alichukuliwa akachinjwa, watu wakala, wakafuata taratibu zilizokuwa zimeelekezwa. Na hapa sasa ni Yesu kabisa amechukuliwa. Yaani kama jana Alhamisi usiku yuko kwenye mateso makubwa sana. Na kwa sababu walikuwa wanachukua kondoo asiye na ila, yani asiye na doa doa lolote wala kilema chochote, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hakuwa na hila yoyote ile. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hakuwa na doa lolote lile. Akachukuliwa vile vile na yeye. Wakamuona hana kosa lolote, lakini wanafanya haya mambo hawajui. So na sisi wapendwa, tusije tukawa tunasherehekea sikukuu za Pasaka tukawa hatujui ni kitu gani tunakifanya. Lazima tujue tunakumbuka ukombozi wetu, Pasaka wetu Yesu Kristo, kazi aliyoifanya msalabani. Hesabu sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tuko tu kwenye maagizo ya Pasaka hapo. Hesabu 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5, unaweza ukasoma hapo.
Kisha Bwana akanena na Musa katika bara ya Sinai mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili baada ya kutoka kwao katika nchi ya Misri, akamwambia tena, wana wa Israeli na washike sikukuu ya Pasaka kwa wakati wake ulioagizwa, siku ya 14 ya mwezi huu, wakati wa jioni mtaishika kwa wakati wake ulioagizwa, kwa amri zake zote na kama hukumu zake zote zilivyo, ndivyo mtakavyoshika. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli kwamba waishike sikukuu hiyo ya Pasaka. Nao wakaishika Pasaka katika mwezi wa kwanza siku ya 14 na siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, katika bara ya Sinai vile vile kama hayo yote Bwana aliyowaagiza Musa, ndivyo walivyofanya wana wa Israeli.
Unaona, bado wakati wanaendelea na safari, Mungu anamwambia Musa sasa, anamkumbusha kwamba hii sikukuu, hii Pasaka waifanye kama vile walivyofanya kule. Yaani wakumbuke yale mambo, wachukue kondoo, wamle kondoo asiyekuwa na ila, wapake damu, wafanye sherehe, lakini wakumbuke, anawakumbusha agizo hilo, kwa sababu Pasaka ilikuwa inaonyesha umuhimu wake, watu kutolewa kwenye utumwa. Utumwa ambao Waisraeli waliteseka kwa mateso makubwa sana. Utumwa ambao uliwafanya Waisraeli mpaka waone hakuna Mungu ambaye anaweza kuwasaidia katika maisha yao. Unajua mpaka watu wanasema tunakumbuka matango na matikiti na vitunguu sumu, sijui saumu tulivyokuwa tunakula Misri. Walikuwa kwenye utumwa ambao walisahau kabisa kama kuna Mungu ambaye anaweza kuwasaidia. Walifika mahali ambapo wakaona kama huyo Mungu yupo basi angetusaidia. Kwa nini tumeteseka kwenye mateso makubwa kama haya? Ndio maana walikuwa wanatamani afadhali tufie Misri, maana kuna makaburi huko njiani. Wakikutana na shida shida fulani fulani, wanaona kama basi si afadhali tungekuwa Misri kuliko huyu Mungu ambaye ametuokoa kutoka huku. Sasa Mungu anamwambia Musa, hawa jamaa wa Israeli waambie waifanye Pasaka. Haleluya. Kwa tunapofanya Pasaka hii au tunapofanya kumbukumbu hizi za Pasaka, tunajikumbusha kwamba Pasaka wetu ni nani? Ni Kristo. Tunakumbuka vile alivyotolewa msalabani, tunakumbuka vile alivyookoa maisha yetu. Na hii inakufanya unakuwa Mkristo uliye hai. Unakuwa Mkristo ambaye unaweza ukatembea na Mungu kwa maisha yako yote na kwa neema ambayo Mungu amekupatia. Kwa sababu unakumbuka kule Kristo alikofanya nini? Alikokutoa. Tuendelee. Angalia Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 21 mpaka 22. Wafalme wa Pili mlango wa 23 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23.
Mstari wa 21, Wafalme sura ile ya 23, Biblia imeandikwa, naye mfalme akawaamuru watu wote akasema, mfanyieni Bwana Mungu wenu Pasaka kama ilivyoandikwa.
Katika kitabu hiki cha Agano. Hakika yake haitafanyika Pasaka kama hiyo tangu zama za
Hebu soma, soma vizuri hapo.
hakika yake haitafanyika Pasaka kama hiyo tangu zamani za waamuzi.
Haikufanyika
Hakika yake haikufanyika Pasaka kama hiyo tangu zamani za waamuzi waliowaamua Israeli, wala katika zamani za wafalme wa Israeli, wala za wafalme wa Yuda, bali katika mwaka wa 14 wa mfalme Yosia ilifanyika Pasaka hii kwa Bwana ndani ya Yerusalemu.
ndani ya Yerusalemu. Unaona, mpaka wafalme wakafika, ni kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kisisahaulike. Wao wanafanya nini? Wanakumbuka. Nilisema hapo mwanadamu ana tabia ya kufanya nini? Ya kusahau. Usipokumbuka ukombozi wako, usipokumbuka kile kitu ambacho Yesu alikutendea, usipokumbuka ule wema ambao Yesu alifanya, usipokumbuka ile gharama ambayo Yesu aliitoa maisha yake kwa ajili yako, ukianza kusahau hapo, utaanza kuona vitu vingine vyote ni vya kawaida. Hofu ya Mungu haitakuwepo ndani ya maisha yako. Lakini ukiwa unakumbuka Kristo Yesu aliyatoaje maisha yangu, alifanyaje, hawa wafalme wanawakumbusha wana wa Israeli. Inafanyika Pasaka ambayo wao mwandishi anasema haikufanyika Pasaka ya namna hiyo tangu nyakati za waamuzi. Yaani kuna wakati walisahau, hawa wakakumbuka hii ndio ilikuwa ukombozi wetu wa sisi kutoka katika nchi ya utumwa, kutoka katika mateso. Mambo ya Nyakati 30 mstari wa kwanza mpaka wa 5, kipindi cha mfalme Hezekia. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 30 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hezekia akatuma wajumbe kwa Israeli wote wa Yuda pia, akawaandikia nyaraka Efraim na Manase waje nyumbani kwa Bwana Yerusalemu ili wamfanyie Pasaka Bwana Mungu wa Israeli. Kwa maana mfalme na watu wake na kusanyiko lote katika Yerusalemu walifanya shauri kufanya Pasaka mwezi wa pili, kwa sababu hawakuweza kuifanya wakati ule, kwa kuwa makuhani walikuwa hawajajitakasa wala kutoshwa, wala watu hawajakusanyika huko Yerusalemu. Likawa neno jema machoni pa mfalme na kusanyiko lote. Basi wakafanya amri kupiga mbiu kati ya Israeli yote toka Beersheba mpaka Dani, ya kwamba watu waje wakamfanyie Pasaka Bwana Mungu wa Israeli huko Yerusalemu, maana tangu siku nyingi hawakuifanya kama ilivyoamriwa. Unaona, ilikuwa ifanyike mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza. Unaona, lakini makuhani walikuwa hawajajitakasa. Lakini ndugu akaona hata kama tunakwenda mwezi wa pili, Pasaka lazima ifanye nini? Ifanyike. Na ndio maana nilikwambia mwanzo usisumbuke na unaosema hii ni tarehe yenyewe ndio sahihi au sio sahihi. Hii itakusumbua. Itakusumbua. Siku hizi kuna mambo mengi sana. Kuta mhubiri mmoja anafundisha mke wa Adamu yule Hawa sio mke wake, alikuwa na mke mwingine wa pili. Anataka kukutia tu mashaka. Ukianza kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, yatakutoa kwenye point, yatakutoa kwenye shina. Naona usipende sana kufuatilia vitu vya namna hiyo, vitakutoa kwenye maelekezo, kwa sababu ni kukutia tu mashaka. Unaona hapa hawa walikuwa wanajua umuhimu wa Pasaka. Umuhimu wa Pasaka kwetu sisi ni kukumbuka kile kitu kilichofanyika, sio tarehe. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Tuna watu kabisa tulionao wamechanganyikiwa, na wengine wananiambia mchungaji, haiko hivyo, iko hivi. Mimi siku hizi sitaki maneno mengi, nataka turudi tu kwa Pasaka wetu, turudi pale msingi ulipoanzia, turudi kwa Yesu Kristo, ndio kwenye uamsho na ndio kwenye kila. Tukitoka kwa Yesu huyo ambaye akiinuliwa juu atawavuta wengi waje kwake, tukitoka hapo hakuna kanisa tena, tutabaki dini kama kawaida, tutabaki kama kawaida. Tunaporudi kwenye msingi kuangalia wale walioanza, Walioleta imani walikuja na msingi upi? Tunaanza kuangalia walipokuja, walikuja na msingi wa Pasaka, msingi ambao Pasaka ni nani? Ni Kristo Yesu. Wakatuonyesha vile Yesu alivyotumwa na Mungu duniani, Yesu alivyokuja na upendo, Yesu anavyoweza kusamehe watu dhambi zao, Yesu anavyoweza kuponya watu, Yesu anavyoweza kujaza watu Roho Mtakatifu, na kweli maisha yetu yakabadilishwa, ile chachu ya kale ikafanya nini? Ikatoka. Hapo ndio nasimamia. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku hizi napenda kusema hivi, ukiona hivi vitabu vya huku nyuma vinasumbua, mimi nikushauri usisumbuke, achana navyo. Hiyo ngumu kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani sio kwamba havina maana, visikusumbue kwa sababu kuna mambo mengi sana. Haya mambo yote haya yalikuwa yanamleta Pasaka. Ah, jamani. Haya yote huku tangu nyuma huku yalikuwa yanamleta nani? Pasaka. Unaona, ukisikia makuhani walikuwa wako hekaluni, nenda kitabu cha Waibrania kinasema tunaye kuhani mkuu ambaye huyo kuhani mkuu ni nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo huku nyuma huku kulikuwa kunamleta huyo Pasaka. Ukisikia habari za wachungaji huko nyuma wakina Daudi walikuwa wanakwenda wanakabiliana na simba na dubu, wanatangulia mbele. Huku tunakuta kwenye vitabu vya huku vinasema tunaye mchungaji mwema aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu. Na huyo mchungaji mwema ni nani? Ni Yesu Kristo. Tukisikia huku kuna wafalme hao wakina Sauli, wakina Daudi, wafalme walikuwa, tunakuja huku kwenye kitabu cha huku mbele vinatuonyesha Yesu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa nini? Wa mabwana. Kwa hiyo huyo ndio Pasaka wetu, huyo ndiye mfalme wa wafalme. Kwa hiyo huku vitabu vya nyuma vinamfunua, vinamueleza. Ndio maana nimesema hivi, ukiona vinakuletea mambo mengine wewe viweke akiba. Sasa hivi huku vinamleta tu yeye, vinamleta huyo Pasaka wetu. Paulo anawaambia Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka. Yaani ni nani? Kristo. Mshike sana Yesu. Haleluya. Kuwa sana na Yesu katika maisha yako. Yesu akishajaa kwa maisha yako hakuna tatizo. Na ukimweka Yesu mbele utakuwa unakumbuka ile kazi aliyoifanya msalabani. Nakumbuka kwa kweli kule alikonitoa Yesu, kule kwenye shimo la uharibifu, kule Yesu alikonitoa, nilikuwa gizani, akanihamisha, akanitoa, akaniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Wema wa Kristo utakuwa unakuvuta kila mara kwake. Vitabu ambavyo ni vizuri sana kuvisoma, vyote vizuri, lakini vinavyomfunua Kristo sana, nikutajie: Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Hebu sema na mimi. Aha. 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 Hivyo. Maana ukisoma kitabu cha Mathayo kinakuonyesha jinsi Pasaka huyu alivyofanya nini? Alivyozaliwa. Kinaeleza kwa ufasaha mzuri kabisa zamani za mfalme Herode. Nyota ilionekana mashariki ya wapi? Ya mbali. Mamajusi wakaja. Wakaja wakasema tumekuja kuitafuta nyota, maana nyota hiyo inaashiria nani? Mfalme. Ukisoma Mathayo, Biblia inasema mfalme Herode akafanya nini? Akatetemeka na Yerusalemu yote. Yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Ikamlazimu huyu mfalme Herode aende kwa wazee na waandishi, makuhani, awaulize hizi habari zinazozungumzwa kwamba kuna mfalme mwingine amezaliwa zaidi ya mimi ni za kweli? Wale wazee, wale makuhani wakarudi kwenye gombo, wakafunua, wakasema ni kweli, katika mji wa Yuda si mdogo Betlehemu atatoka mjumbe. Haleluya! Aliposikia huyu mfalme akatelemsha hasira zote chini, akajua kweli kuna mfalme amefanya nini? Amezaliwa. Na ndio anawaambia ngoja niwapelekeni, anawaonyesha njia, alafu anawaambia na mimi nitakuja huko nimsujudie. Hata kama haikuwa ni kweli kumsujudia, lakini alikubali kwamba kuna mfalme amezaliwa. Malaika wanashuka kutoka mbinguni, wanatoa habari, wanasema leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Kristo. Haleluya. Sasa unaposoma vitabu hivyo vya Mathayo unaona jinsi inavyokuonyesha Kristo alivyo. Alafu zinaeleza sasa shughuli zake alivyofanya, vile alivyokwenda mpaka anakaribia msalabani. Anakaribia msalabani. Pilato anayemhukumu Yesu siku kama ya leo, jana yake Mungu anamletea ndoto mke wa Pilato.
Anamwambia mke wa Pilato, mwambie mume wako kwenye hiyo kesi, huyo anayekwenda kumhukumu huyo jamaa hana hatia. Mke wa Pilato anatuma taarifa kwa Herode, no, kwa Pilato kwamba usiwe na neno na huyo bwana, nimeteswa usiku sana kwa ajili yake. Huyu gavana, huyu Pilato anatafuta kumwachia Yesu tangu saa ile. Sasa unaposoma hiyo inaweza ikakusisimua, ukasikia ukombozi wako, ukasikia ni kitu gani kimefanyika kwenye maisha yako. Ndio maana nakwambia usisumbuke sana, shika Mathayo, shika Marko, shika Luka, shika Yohana, utamuona Pasaka wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anajifunua, anafunuliwa vizuri bila hata ugumu sana. Kazi alizozifanya, miujiza aliyofanya, maelekezo aliyoyatoa, mpaka ikafikia saa ya kwenda msalabani. Kama vile vile maandiko yanavyosema, kama vile kondoo anavyopelekwa machinjoni bila kuwa na lawama, Yesu Kristo hakukwepa. Sadaka wetu huyu, Pasaka wetu huyu hakukwepa. Hata alipokuwa anataka kukamatwa usiku wa jana, akiwa na wanafunzi wake, akatoa maelezo, akasema mnamtafuta nani? Watu wamekuja na silaha na mienge na mikuki. Akauliza swali, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Akawaambiaje? Ni mimi hapa, afanye nini? Nikamateni. Unaona, Pasaka alijitoa wazi, kondoo wa Pasaka alijitoa wazi, hakukimbia. Wanafunzi ndio wakafanya nini? Wakakimbia, Yesu akabaki pale. Kwa kitabu cha Mathayo kinatueleza hivyo. Ukija Marko naye inaanza kwa namna yake. Anatokea, anawakuta wavuvi, wana wa Zebedayo, anaanza shughuli, anawaambia sasa mnifuate mimi, hamtavua tena samaki, mtavua watu, nitawafanya mwe wavuvi watu. Anaendelea sura ya 3 anaingia mahali fulani kwenye sinagogi, anaanza kuelezea. Sura ya 4 anaendelea, sura ya 5 anakutana na mwanamke anatoka na damu, anaendelea. Sura ya 6 baadaye anaendelea moja hatua kwa hatua, na inaenda mpaka kwenye mateso yake. Inakuja Luka naye anaanza kwa taarifa nyingine kabisa, tofauti na alivyosema Mathayo, lakini katika usawa unaofanana. Luka anatueleza vile Mariamu alivyoposwa, si ndio eh? Kabla hajaingia kwenye ndoa, vile alivyopata mimba na taarifa zilivyoambiwa, vile wakina Hana binti Fanueli walivyokuwa wanashinda hekaluni kwa kuomba, vile ambavyo mzee Simeoni, mzee wa ibada, kuhani huyu wa ibada, alivyomuona Yesu, alivyompokea. Biblia inasema macho yake yakafunuliwa. Akasema sasa Bwana, mruhusu mtumishi wako, maana nimemuona Masihi, nimeuona wokovu, nimemuona Pasaka, nimemuona yeye ambaye ataufia ulimwengu. Yaani iko very clear, haina chenga chenga, vijana wanasema haina mbambamba, yaani imenyooka, iko sawa sawa. Unaendelea, unaenda, unasoma sura inayofuatia, maelezo yanavyokwenda mpaka anakuja kubarikiwa. Sura ile inakwenda mpaka anaanza kuteua wanafunzi wake. Anaenda usiku anaomba, anawapata wanafunzi 12, wanaingia kwenye kazi, wanaenda mpaka anakwenda kwenye msalaba. Anatangaza msamaha ambao tulifundishwa. Anasema Baba, wasamehe hawa kwa maana hawajui. Ni kondoo wa sadaka aliyotolewa. Haleluya. Pasaka wetu ni nani jamani? Ni Yesu Kristo. Anapokuja mwandishi wa kitabu cha Yohana, yeye naye anafafanua kwa namna ya ajabu. Anasema hapo mwanzo, kwa taarifa yenu, kulikuweko nini? Neno. Na huyo neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Na huyo neno alikuwa ni nani? Na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanya nini? Kilichoweza kufanyika. Na ndani yake mlikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya nini? Ya watu. Na ile nuru inagaa gizani, na wala giza haikuliweza kamwe. Anamtaja Yesu, anamfunua Yesu katika namna ya ajabu. Huyu Pasaka wetu anafunuliwa katika namna ya ajabu ambayo hakuna mtu anaweza akakubabaisha akakutoa pale. Yaani ni vitu vimenyooka, vimekanda sawa sawa. Panaandikwa palikuwa na mtu ametoka kwa Mungu, huyo mtu hakuwa ile nuru halisi, bali alikuja aishuhudie nini? Ile nuru. Unaona? Baadaye Biblia inaendelea inasema, naye neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, amejaa neema na kweli. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yohana anapokuja kuulizwa anasema, jamani, sio mimi. Mimi ni sauti tu ya mtu aliye nyikani. Sistahili hata kulegeza gidamu za nini? Za viatu vyake.
Alafu ukienda sura ya pili, Yohana anajitokeza sasa, anawaeleza wazi, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Anamtaja Yesu Kristo kama Pasaka. Kwa Wayahudi walikuwa wanajua kondoo jinsi ambavyo alichukua makosa, alichukua mashutumu, alichukua mateso ya wana wa Israeli kule Misri, wakatoka kwa mkono hodari wa Musa. Yohana anawatangazia, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu Kristo anakuwa ametokea pale. Mungu wetu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukimpata huyu Yesu katika maisha yako umepata kitu cha maana sana. Binafsi nimeona katika maisha yangu na naendelea kushangaa, naendelea kushangaa mpaka sasa, naendelea kushangaa. Nasema wewe Mungu unastahili kutukuzwa. Wewe Mungu unastahili kuheshimiwa. Wewe Mungu si wa kawaida. Sasa unaona anavyoelezewa Yesu Kristo. Anakwenda hatua kwa hatua. Yohana anamtaja Yesu Kristo. Hata wanafunzi wa Yohana wanapozidi kuwa kutoka kwa Yohana na kwenda kwa Yesu Kristo, Yohana anapoambiwa Bwana na mwanafunzi wake mmoja, Bwana yule uliyembatiza kule, wanafunzi wengi wanamwendea kwa sababu Yohana amejua huyu ndiye Pasaka, huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Yaani kwa sababu ameshajua katika maisha yake. Anawaambiaje? Anamwambia hivi, kama bwana harusi hajakuja, si yule msimamizi anaweza akaendelea na shughuli za kusimamia. Lakini bwana harusi mwenyewe akishafika, msimamizi ana nafasi ya kufanya. Yeye hana budi kuzidi, mimi nifanye nini? Nipungue. Mungu wetu apewe sifa. Kwa sababu Yohana anajua kwamba huyu akiinuliwa juu atawavuta wote waje wapi? Waje kwangu. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Tunapomjua Pasaka wetu, tunapomjua Kristo Yesu katika maisha yetu, hakuna kitu kingine kinaweza kikatusumbua. Mara nyingine sisi tunachanganya mambo kwa sababu huyu Yesu ni kama Kiswahili kuna kumfahamu na kumjua, si ndio? Nadhani kujua ni zaidi ya kufahamu, si ndio? Kujua ni zaidi ya kufahamu. Mwalimu mmoja kwenye masomo mafundisho ya wachungaji, Askofu Dau, askofu wa Sudani ya Kusini, akawa anazungumzia hiyo kumfahamu na kujua, akawa ametupa mifano, akasema haya, njoo we fulani, hebu njoo umuelezee mtu fulani. Kama labda wewe ningekueleza hapa, njoo muelezee unavyomjua labda missionary Benti. Unaweza ukasema anafahamu ni missionary wetu anaitwa Benti, tuko naye hapa, ana mke, unaweza ukapatia hiyo ni sawa, ana watoto, unaweza usikosee sana, ukajua ni wangapi. Alafu akiendelea sasa akikuuliza alisoma shule wapi? Hapo ndio break inaanza. Aha. Alioa wapi? Unaanza utata. Andeni. Sweden. Yaani hapo unaanza kufanya kwa hapo unafahamu lakini ufanye nini? Humjui. Lakini mtu ambaye anamjua akiwa ametokea huko Sweden kwao, anaweza akasema kwa usahihi kabisa kama nafahamu huyu ni ndugu fulani, anaitwa fulani, anaishi hivi, alisoma huku, akafanya hivi, akaoa hivi, ako hivi na watoto wake wako hivi na hivi na hivi. Yaani ule undani. Sasa na sisi kumjua Pasaka wetu Kristo ni muhimu sana kwa kila Mkristo kuwa na uwezo wa kumjua Pasaka wetu, ili hata ukitokea hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, haikuyumbishi wewe kwa sababu umeshamjua. Paulo anasema ninamjua na uwezo wa kufufuka kwake. Naona anamjua yani katika kiwango cha kupita kawaida. Yeye mwenyewe Yesu katika Yohana 17 mstari wa 3 anatangaza, anasema hivi, na uzima wa milele ni huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyefanya nini? Uliyemtuma. Kumjua Pasaka wetu, kumjua Yesu tu, hiyo inatosha. Huna mambo mengine. Na Yesu anafunuliwa vizuri sana kwenye vitabu hivyo nilivyovitaja. Mathayo inamfunua Yesu vizuri, Marko inamfunua Yesu vizuri, Luka inamfunua Yesu vizuri, Yohana ndio inamfunua tena Yesu vizuri. Kwa hiyo unafika hapo na kuwa umeshamjua Yesu Kristo, huwezi ukasumbuliwa. Wakorinto walikuwa wana mambo mengi sana, wana mambo mengi sana. Ikabidi Paulo awaambie, jamani ndugu zangu wa Korinto, mstari ule wa 5. Ule wa 6, kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo huchachua donge zima?
Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyokuwa hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani nani? Kristo. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo. Mungu wetu apewe sifa. Nimalizie tu kwa kusema hivi, kwenye hiyo mistari ya mwisho hapo Paulo ni kama anakaza sana kwa Wakorinto hapo, anakaza kitu fulani, anasema hivi ule mstari wa 8 anasema basi tuifanye karamu si kwa chachu, yani ile Pasaka, ile sherehe, si kwa chachu ya kale, yani yale mambo ya kale ambayo tulishapita hayana haja tena, hayatakiwi, wala kwa chachu ya uovu, yani tusifanye mabaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na nini? Na kweli. Sasa ameunganisha hayo maneno, weupe wa moyo na kweli. Nataka nifungie hapo kwa jioni ya leo, tunapoendelea kujifunza Pasaka wetu, weupe wa moyo na nini? Na kweli. Nilikuwa najaribu kuangalia hilo jambo, weupe wa moyo na kweli ni kama vitu viwili vinavyofuatana. Weupe wa moyo alafu kuna nini? Na kweli. Weupe wa moyo na kweli. Kwa tunapaswa sisi tuwe na weupe wa moyo, lakini wakati huo huo tuwe na kweli. Ni vitu vinaendana pamoja, sio tu kubaki kwenye weupe wa moyo tu basi. Tunakuwa weupe wa moyo tunapoifanya karamu, lakini na kweli ndani yetu, tunakuwa na kweli ndani yetu. Ndio ile Pasaka wetu anathibitika. Nilisikia kisa kimoja, tena sio muda mrefu sana. Ile meli ya Titanic ile mwaka 1912 ndio ilikuwa imetengenezwa sasa na ikaonekana itembee, ivuke kwenye maji itembee, na ilitengenezwa katika uwezo mkubwa sana, na watengenezaji wa ile Titanic wakawatangazia watu wa dunia kwamba hiyo meli imetengenezwa katika ujuzi ambao haiwezi kukwama, haiwezi yani hakuna kitu kinaweza kikafanya hiyo meli ikakwama kwenye safari zake. Si mnaonaga kwenye picha eh? Ha? Kwenye YouTube, sio kwenye nini, si mnaonaga hiyo meli ya Titanic, nyingine za kweli lakini nyingine za kuigiza igiza. Lakini wale walioitengeneza walisema hii meli haiwezi kukwama mahali popote. Na ikatangazwa bei, watu wakaanza kukata tiketi, na sheria ilikuwa ni hivyo na iko mpaka leo. Ukikata tiketi basi ile tiketi yako ukisafiri utasafiri, na usipo yani ukiahirisha safari hutaweza kwenda. Sasa kuna kisa kimoja cha mtu mmoja, mtu wa huko huko Ulaya, naye akaona na mimi niwe wa kwanza kwenye hii meli. Hakuwa yeye peke yake, walikuwa watu wengi sana kwenye ile meli ambao walitamani meli ambayo ina usalama, meli ambayo ndani yake kuna usalama, yani kuna uzima wote na imethibitishwa. Kwa kifupi, watu wakaanza kukata tiketi. Huyo ndugu alikuwa na mke wake na watoto watano. Yani sio hadithi, ni kisa, ni kitu cha kweli. Akauza mali zake fulani na nini ili na yeye awe wa kwanza, na yeye awe na ushuhuda kwenye hiyo meli ilipokuwa inaanza safari asafiri. Nataka kuzungumzia juu ya weupe wa moyo na kweli. Ili nifungie hapo. Katika Pasaka hii tunaposherekea, basi uwe na weupe wa moyo na nini jamani? Na kweli. Usifanye yaliyochachika. Kristo amekukomboa wewe, ni wa thamani. Yesu alitoa maisha yake msalabani, muheshimu, kumbuka kazi iliyofanyika msalabani. Kwa hiyo huyu ndugu akalipa, akakata tiketi ya kwake na mke wake na watoto wake watano. Wakawa wamefurahia sana, wanasubiri Titanic siku ambayo itafanya nini, itaondoka. Wiki chache kabla ya safari, mbwa wake yule mzungu pale nyumbani akamng'ata mmoja wa watoto wake. Yule mtoto alipong'atwa na mbwa, wakamchukua yule mtoto wakampeleka hospitalini. Daktari akawa anamtibu yule mtoto. Siku za meli zimekaribia kuondoka. Kumbuka yule jamaa amelipa tiketi za watu wangapi? 7. Na sio pesa ndogo, ilikuwa ni pesa kubwa wakati ule. Yule bwana akakaa na mke wake wakasema sasa tunafanyaje? Daktari akawaambia huyu mtoto hawezi kusafiri, lazima afanye nini? Atibiwe kabisa, akisafiri asafiri akiwa ametibiwa.
Weupe wa moyo. Wewe ungefanyaje? Ha? Weupe wa moyo na kweli. Sio tu weupe wa moyo, pamoja na nini? Na kweli. Ndio maana Biblia inasema Yesu alikuja na neema na nini? Na kweli. Huyu Pasaka wetu amekuja na neema na kweli. Yesu Kristo ndio njia, kweli na nini? Na uzima. Yule ndugu alipojadiliana na mke wake wakakubaliana hivi. Mke akamwambia mume wake, hamna shida, acha mimi nibaki na huyu mtoto hospitalini ili tusipate hasara. Wewe na watoto wanne fanya nini? Safirini. Weupe wa moyo na kweli. Jamaa akataka kusafiri, baadaye akaona hapana, na mwachaje mke wangu na mtoto hospitalini, alafu mimi nasafiri na watoto wanne. Ikamsumbua, akasema basi potelea mbali, acha pesa ifanye nini? Ipotee. Unafikiri tuzungumze kweli? Anazungumzia weupe wa moyo na kweli kama anavyoandika huyu mwandishi. Hapa palikuwa pana weupe wa moyo, palikuwa pana kweli. Kwanza kumbuka tiketi zimeenda. Halo. Anasema hivi, tukaondoe nini? Ule mstari wa 8. Basi na tuifanye karamu, yani sikukuu ya Pasaka, si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na nini? Na kweli. Tuna watu siku hizi za Pasaka wanaweza wakafanya sherehe, wakasherekea Pasaka katika weupe wa moyo, yani hawana ugomvi na watu, hawapigani na watu, lakini hawana ile kweli ndani yao. Kweli ni nini? Kweli ni Kristo ambaye ndiye Pasaka wetu. Sio kama tunaelewana anapomalizia. Kwa yule bwana akaamua, meli ile ikaondoka, Titanic ikaondoka mwaka 1912. Watu wakafurahia, safari ikaanza. Nadhani mnajua historia ilivyokuwa. Ikaenda ikapiga mwamba wa barafu, watu milioni 1 na waliteketea kwenye ile meli. Ukiangalia kwenye ule mkanda, ukiangalia jinsi ilivyokuwa, kila mtu anapotafuta kutoka, ilikuwa ni tabu sana. Lakini watu zaidi ya milioni 1 na walifanya nini? Walikufa. Yule ndugu aliposikia nyumbani kwake kwamba ile meli ya Titanic ambayo ilithibitishwa ni meli ambayo iko salama, iko makini, yani imetengenezwa na wataalamu, imepata ajali na watu zaidi ya milioni 1 wamekufa, wote walimkimbilia mbwa. Wote walimkimbilia nani? Walimkimbilia nani? Mbwa. Mbwa akabebwa, mbwa akakumbatiwa. Wale watoto wanne nao ambao safari ilikuwa imekwama, mzee aliposema hapana, wote wakamshika mbwa. Mama akamtazama mbwa, sio wa kawaida. Mtoto aliyeng'atwa na mbwa, hata na yeye akaona kule kung'atwa kwangu na mbwa hakuna maana chochote, mbwa ameokoa maisha yangu. Wote macho yao yakawa kwa mbwa. Na najua unasikia vigumu kumshangilia mbwa anaposema mbwa, lakini ndivyo ilivyokuwa. Sasa Yesu sio mbwa, lakini Yesu ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Nasema Yesu ni mfalme wa wafalme. Yeye ndiye ambaye ameyatoa maisha yetu kwa kweli. Pointi yangu ni hii: moyo mweupe na nini? Na kweli. Sasa pale wote wakawa na moyo mweupe na wote wakawa na kweli, maana wote walimshangilia nani? Mbwa. Kila mtu anasema Bwana, wewe usingemng'ata huyu mtoto, si leo tungekuwa tumefanya nini? Tungekufa. Na yule mtoto anasema na kweli mbwa usingening'ata, leo na baba na mama tungekufa. Na watu wanasema ah, kumbe afadhali tiketi zimepotea, mbwa ametufa. Kwa hiyo mbwa akawa, wote sasa wakawa na moyo mweupe na kweli. Katika maisha yako ya kiroho usibakie tu kuwa na moyo mweupe peke yake. Ruhusu damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ikusafishe na kukuondolea ile chachu ya kale. Wakristo wengi siku za leo, baadhi wanakuwa na mioyo meupe, lakini kweli inakuwa haipo. Kweli ni nini? Kweli ni kuambatana pamoja na Yesu Kristo katika maisha yako. Kweli ni kukataa uovu wa dunia hii. Kweli ni kukubali ya kwamba huyu Yesu niliyemkubali ndiye Bwana, ndiye Mwokozi wa maisha yangu. Nimejitoa kutoka kwake. Hapa hawa watu wawili, hapa hii familia ndio sasa ilikuwa na moyo mweupe na nini? Na kweli. Kwa hiyo hata mama hakumlaumu mzee kwa tiketi zilizopotea, kwa sababu aliona hizo tiketi acha zipotee, usalama wetu uko wapi? Kila mmoja akawa na moyo wa kweli, akisema ni kweli ni kweli. Na mbwa kuanzia siku ile, unafikiri aliishi maisha ya kawaida? Mimi naamini aliishi maisha ya tofauti sana.
Tunaposherehekea sikukuu kama hizi za Pasaka, kuna mambo mengi sana. Wengine ndipo wanapotezaga wokovu, wanarudi kwenye machachu ya kale. Mwombe Mungu akupe neema sana. Mwambie Bwana nisaidie. Pasaka hii iwe unakumbuka kile kitu ambacho Yesu alifanya msalabani kwa ajili yako. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu jioni ya leo. Juu ya mlima uliwekwa mti uliodharauliwa, msalaba
Naupenda sana hapo Yesu katufilia, naupenda msalaba huu, nitashinda, nitashinda kwa nguvu zake. Naupenda msalaba huu, taji nitapewa huko juu. Msalaba huo
Naupenda sana, wengine waudharau.
wengi kwani mwana kondoo,
Hapo Bwana Yesu
aliacha mbingu kutufia msalabani.
229.
Naupenda,
Naupenda msalaba huu,
nitashinda,
nitashinda
kwa nguvu zako. Naupenda, naupenda msalaba huu, utaji nitapewa
huko juu.
Naona uzuri, naona uzuri wa msalaba, damu ilipomwagika,
Damu ilipomwagika,
hapo Bwana Yesu
hapo Bwana Yesu alisulubiwa, mkombozi wa wenye dhambi.
alisulubiwa, mkombozi wa wenye dhambi, Naupenda, naupenda
Msalaba
oh, nitashinda,
nitashinda kwa nguvu zake.
Naupenda,
Naupenda
msalaba huu, utaji nitapewa huko juu. Nitanyenyekea, nitanyenyekea kwenye msalaba,
kwenye msalaba, kuyavumilia yote,
kuyavumilia yote, nitakaribishwa na Yesu mbinguni, kwenye utukufu milele,
na Yesu kwenye utukufu milele.
Oh, naupenda,
Naupenda msalaba
na nitashinda,
nitashinda kwa nguvu zake.
Oh, naupenda,
Naupenda msalaba
huu,
utaji nitapewa
huko juu.
Naupenda,
Naupenda
msalaba huu,
nitashinda,
nitashinda kwa nguvu zake.
Naupenda,
Naupenda msalaba
huu,
utaji nitapewa huko juu.
Nataka niombe pamoja na wewe mchana wa leo. Nasikia kabisa kuna nguvu isiyo ya kawaida. Nasikia kabisa msalabani Yesu Kristo ambaye ndiye Pasaka wetu Ambaye aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Huyu Yesu ambaye ndio tunasimama juu yake, huyu Yesu aliyetupa neema, huyu Yesu aliyetutoa katika nguvu za giza, huyu Yesu anayetulinda na kutupa neema, huyu Yesu aliyetupigania na nguvu za wachawi, huyu Yesu anayebariki maisha yetu yuko hapa jioni ya leo. Alifanya kazi msalabani. Huyu ndiye Pasaka wetu, anaweza kaleta tumaini jipya ndani ya maisha yako. Nataka niombe pamoja na wewe ambaye uko tayari ya kwamba mchungaji, nahitaji maombi jioni ya leo, nahitaji ile chachu ya kale iondoke, nataka niwe donge jipya ili maisha yangu yatembee pamoja na Kristo Yesu, ili nianze upya. Maana Pasaka wetu Kristo Yesu, Pasaka wetu alishatolewa sadaka. Yesu alitolewa sadaka kwa ajili yako. Usirudi kule nyuma tena, tembea pamoja naye kwa upya wa uzima. Kama uko tayari, unasikia kufanya hivyo, sogea hapa mbele, nitaomba pamoja na wewe, tafanya maombi pamoja na wewe. Unasikia kukata tamaa, unasikia kuchoka, unasikia ni kama unalemewa, Yesu yuko kwa ajili yako jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Nitashinda kwa nguvu
Yesu yuko kwa ajili yako. Yesu huyu alitolewa sadaka kwa ajili yako. Yesu anapenda maisha yako. Unapita katika mambo mbalimbali, wakati mwingine magonjwa, wakati mwingine unakata tamaa, wakati mwingine huoni njia. Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, hakuna mtu atakaye kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu ndiyo Pasaka wetu. Yuko hapa Pasaka wetu jioni ya leo. Yuko hapa kutusaidia, yuko hapa kubariki maisha yetu. Nataka niombe pamoja na ninyi jioni ya leo. Bwana atabariki maisha yako, usiwe na hofu, usitishwe na chochote. Sadaka yetu, Pasaka wetu Yesu Kristo alitolewa kwa ajili yako. Niombe mchungaji, wazee, mwinjilisti, tuweke mikono juu ya watu hawa tuwaombee. Tunapoomba maombi haya, na wewe ambaye uko nyuma kule, mwambie Kristo Yesu, wewe Pasaka wangu, Pasaka wangu uliyetolewa kwa ajili yangu, tembea pamoja nasi, tembea pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu, watumwa wako tunaweka mikono yetu juu ya watu hawa. Tunaomba neema yako Bwana, tunaomba neema yako Mfalme wa amani, tunaomba neema yako wewe uliye Kristo Yesu, tunaomba neema yako wewe ambaye ni sadaka uliotolewa. Kristo ulitolewa ili sisi tuwe na uzima, ulitolewa tuwe na uzima, tusiwe na mateso tena. Amani ya Kristo itawale katika maisha yetu Bwana. Jioni hii na wakati huu tumenyenyekea mbele ya mkono wako ulio hodari, tumenyenyekea mbele ya madhabahu hii. Tunahitaji Bwana Pasaka wetu ambaye Bwana ulipotolewa kule Misri, watu hawakupata mateso, watu hawakuuawa tena. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia neema juu ya neema, ishuke ndani ya maisha yako, ishuke ndani ya moyo wako, ishuke ndani ya mwili wako, yafanyike yale meupe ya moyo. Bwana akutendee mema, Bwana akutendee mema. Yale yote ambayo unapitia, yale yote unayokutana nayo, Mungu amekusudia kukubarikia, Mungu amekusudia kufanya mambo mapya katika maisha yako, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Naona neema ya Bwana juu yako, naona mkono wa Bwana juu yako, naona mkono wa Bwana juu yako. Huyo Yesu Kristo ambaye ni Pasaka wetu anakujali, anajali maisha yako. Usikate tamaa, amekubali kukutendea mema, atakufanyia mambo ya kukushangaza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pasaka wetu Kristo aliuawa kwa ajili yako. Oh, rakasakarabo ribo shararaba horabasaka na montaraba. Pokea neema, pokea neema juu ya neema, pokea neema juu ya neema, pokea neema juu ya neema. Pasaka wetu ni Kristo Yesu. Yeye anaondoa chachu ya kale, anatusafisha, tunakuwa donge jipya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, asante, asante Mfalme, asante Bwana, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba haya na kushukuru. Amen. Twaupenda
Penda msalaba huu, nitashinda kwa nguvu zake. Naupenda msalaba huu, taji nitapewa huko